Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu ndani ya Jeshi la Magereza DCP Jeremia Katungu amewataka wataalamu wa mifugo wa Jeshi la Magereza kutumia taaluma zao ili kuboresha mashamba ya mifugo ya jeshi kwa ajili ya maendeleo ya jeshi na taifa kwa ujumla. DCP Katungu amesema hayo leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, wakati akifungua mafunzo ya uimilishaji mifugo kwa wataalamu wao.
Mpaka taaluma zetu hazitendee haki. Nitakuja tu kiongozi, natoa maelekezo. Mimi si layman bwana. Vijana siku hizi wanasema nakoroma pale. Sasa niangalie kama nina tempa sana, tempa ikitulia nifuate. Afande samani, umetoa maelekezo 1 2 3 4 5, lakini afande kitaaluma nilikuwa nashauri tufanye 1 2 3 4 5 kwa sababu 1 2 3 4 5. Wakati mwingine ukinielewesha vizuri naweza nikaelewa, nikatoa fursa ya wewe taaluma yako ikatumika na hatimaye tunaweza tukaboresha mifugo yetu. Lakini ukisikiliza nimeongea tu kama kiongozi na kwenda tofauti, mimi sio mtaalamu, ukanyamaza kimya ukasema si hapa ni Katungu kaongea bwana, haisaidii. Mashamba yatazidi kudorora, mifugo itazidi kuwa haiongezeki, mifugo itakuwa haishamiri, hainawiri, hatutakuwa na manufaa na haya mafunzo ambayo tumeyapata.
Aidha, DCP Katungu amemshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa ajili ya kukubali kutoa kibali cha mafunzo na kuendelea kuwataka wataalamu kukataa na kukemea vitendo viovu mfano wizi wa mifugo, huku akisema Jeshi la Magereza litaendelea kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ili nikuhakikishie na nitapeleka salamu kwa mkuu wa jeshi kwamba kama jeshi tuko tayari kutoa ushirikiano wowote utakaohitajika katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mashamba ya mifugo yaliyo ndani ya Jeshi la Magereza. Tuko tayari muda wote kuweza kushirikiana na wizara, na wataalamu wako na wewe mwenyewe hususan katika kuhakikisha kwamba tunaboresha eneo hili la mashamba ya mifugo. Basi kwa haya machache nikushukuru sana. Nishukuru pia kwamba wizara iko tayari kutusaidia. Nimefarijika sana kusikia hilo. Nikaniwasilisha kwa mkuu wa jeshi, na mimi nikuhakikishie kwa kweli tutatoa kila aina ya ushirikiano ili kuhakikisha tumefanikiwa katika kuboresha mashamba ya mifugo ndani ya Jeshi la Magereza.
DCP Katungu amehitimisha kwa kuwataka wataalamu wao kuwa makini katika mafunzo ili waweze kupata maarifa ya kutosha.
La mwisho pengine tu nisisitize kwamba hakikisheni mnakuwa wasikivu kwenye mafunzo haya, hakikisheni mnawasikiliza wataalamu watakaotoa mada mbalimbali, hakikisheni mnajadiliana kwa kina, kwa maana ya kubadilishana uzoefu, ili hatimaye mkitoka hapa kweli muwe mmepata taaluma stahiki, muwe mmeongeza ujuzi, mmeongeza utaalamu, huo umepata kitu ambacho ulikuwa hunacho awali, ili ukirudi kwenye kituo chako utakachopangiwa basi uweze kutekeleza majukumu yako ipasavyo kwenye taaluma husika. Lengo tu ikiwa ni kuhakikisha kwamba mashamba yetu ya mifugo yanaboreka, yanaimarika kwa maslahi ya jeshi, kwa maslahi ya vituo, kwa maslahi ya taifa, lakini na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru tena. Tamke rasmi kwamba mafunzo haya ya uhamilishaji ambayo yatachukua siku 2, leo na kesho, yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naye kwa upande wake mnadhimu mkuu wa jeshi, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ruende Makwaia amesema wataalamu hao watoe kipaumbele kwa mifugo ya jeshi, huku mwezeshaji wa mafunzo hayo ndugu Fadhili Mohamed Chamwazi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi akilishukuru Jeshi la Magereza kumwalika kutoa mafunzo hayo.
Ukiangalia mifugo yetu sisi wataalamu ambao tunashughulika huku huko kwenye shamba la mifugo, mifugo ni mizuri sana, lakini ukienda kwenye shamba la serikali ile mifugo kwa kweli inasikitisha sana. Kwa hiyo kwa kweli nafikiri tubadilike, yale tutakayofundishwa hapa tukayafanyie kazi, na utaalamu tutakaoupata hapa sio kwamba tukautumie kwenye maeneo binafsi.
Au kwenye mashamba yetu binafsi au huko uraiani ambako najua mara nyingi tukipata utaalamu huo tunatumika hata mitaani huko, tunatafutwa sana kwa ajili ya shughuli nyingine. Sasa mimi nafikiri kipaumbele kiwe kwenye maeneo yetu. Sawa, ni huduma unaweza ukaitoa huko kwingine kwa muda wako binafsi.
Mimi nashukuru sana kwa kutualika sisi kama wizara, na mimi kwa binafsi yangu niko tayari kushirikiana na nyinyi. Wiki iliyopita nilikuwa niko Mtwara, watu wa Mati Mtwara waliniita, nikaenda kuwaimilishia na kuwafundisha, na zoezi limefanikiwa kule, tumepandisha zaidi ya ng'ombe 20. Kwa hiyo hata nyinyi katika magereza yoyote ile hapa nchini, nyinyi mkinipigia simu nita coordinate, kwa sababu waimilishaji wote wa nchi nzima including wale wa Nike wote wako chini ya idara yetu sisi ya uzalishaji na masoko. Kwa hiyo ninaweza nikawaunganisha.
Je, wataalamu wa mifugo wa Jeshi la Magereza wanasemaje kutokana na mafunzo waliyoyapata?
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Daimo Morosha. Leo hii tarehe 17 na tarehe 18 mwezi Oktoba 2022 tuko katika taratibu ya kuendesha mafunzo kwa ajili ya wataalamu wetu askari na maafisa wa wataalamu wa uhimilishaji katika mashamba yetu ya Jeshi la Magereza. Tumewaita wataalamu kutoka kwenye mashamba 10 ambayo ni Mbigiri, Ubena, Kingo, Mtego wa Simba, Bagamoyo, Kigongoni, lakini gereza Karanga, gereza Kiutanga, gereza Kitengule, Mugumu, kwa ajili ya kuja kuwapa mafunzo ya uhimilishaji. Mafunzo haya tumemtafuta mwezeshaji kutoka Wizara ya Mifugo na atatuendeshea kwa siku 2 mfululizo. Lakini kwa nini tumeona haja hii? Tumeona haja hii kutokana na hali ya mwenendo wa mifugo katika magereza yetu, hasa hususan ng'ombe. Mwenendo wake umekuwa si mzuri sana katika uzalishaji, lakini hata ubora wake. Na kwa hiyo ilitulazimisha kumuomba mkuu wa jeshi kuomba tuwafanyie mafunzo vijana hawa, na tunamshukuru sana Afande Kamishna Jenerali kwa sababu ameridhia kuendesha mafunzo haya, lakini pia alitenga bajeti kwa ajili ya kuendesha mafunzo haya kwa ajili ya vijana hawa. Na malengo yetu hasa, matarajio yetu, kwanza malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tunawajengea uwezo.
Kwa majina naitwa Sergeant Felix, natokea Gereza Mbigiri. Tunashukuru kwa mkuu wa jeshi kutupa semina hii ya wataalamu wa AI, yani artificial insemination, kwa Kiswahili uhimilishaji.
Umeiweka hapa sawa?
Naamini semina hii itatupa uwezo wa kuweza kwenda kufanya kazi kwa ufanisi na kwa kujiamini na kuwashauri wakuu wetu wa vituo ili waweze kutupa ushirikiano mzuri wa kuweza kutusikiliza tunayowashauri kwa ajili ya uhimilishaji na kuboresha mifugo yetu ya magereza.
Umeleta huko haya.
Kwa majina yangu naitwa Yusufu Kisota Kisau, natokea gereza Kigongoni. Vitu nilivyojifunza katika semina hii, nimejifunza vitu vingi. Mojawapo ikiwa kuwa na mifugo bora kwa kuzalisha kwa kupitia njia ya chupa, yani artificial insemination AI. Kwa hiyo semina hii imenijengea uwezo wa kwenda kufanya kazi vizuri, wa kwenda kuwasiliana vizuri na wafugaji na kwenda kuongeza uzalishaji.
Uhimilishaji ni teknolojia ya upandikizaji wa mbegu za kiume kwa jike kwa njia ya chupa, na miongoni mwa mada zilizotolewa ni upimaji wa mimba, breeding calendar, vifaa vya uhimilishaji, kutungisha mimba na upandikishaji, ambapo mafunzo hayo yanatarajia kuwajengea uwezo wataalamu wa mifugo wa Jeshi la Magereza ili waweze kuzalisha zaidi na kuifanya mifugo hiyo kuwa sehemu ya kufundisha wafungwa ili waweze kubadilika tabia zao zisizokubalika katika jamii. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Katika miezi huu kuanzia Januari na Februari kwa siku 60, kwa sababu drying off inafanyika kwa siku 60. Kwa hiyo wafanye katika mwezi wa Januari na Februari ili March hawa ng'ombe wazae. Sasa utaiona hapa inaanzia mwaka wa pili, lakini kimsingi huyu mtu akitaka kuianza hii breeding calendar yake.